Kuibua hisia mseto kuhusu michuano ya CHAN inayoandaliwa katika mataifa matatu: Kenya, Uganda na Tanzania. Vilevile wakitoa hisia zao kuhusu uwezekano wa Harambee Stars kutoa taji hilo. Mike Chalo ana mengi zaidi.
Mechi za CHAN zikiwa zinang'oa nanga rasmi leo, michuano ambayo inahusisha wachezaji wa klabu za ndani ya nchi zao. Mechi ya kwanza Taifa Stars ya Tanzania ikichuana na Burkina Faso mwendo wa saa 2 usiku. Wakenya wameelezea utaarifu wa mechi hizo hapa nchini na uwezo wa Harambee Stars kupiga hatua katika michuano hii.
Training yenye inapigwa pale, cause tunaifuata tu online, tunaona yenyewe ni training yenyewe iko na manufaa. Tuna hope for the best na tutaweza kucope hiyo pressure.
Vilevile wakitoa ubashiri wao kwenye mechi ya kesho ya Harambee Stars ugani Kasarani dhidi ya Demokrasia ya Kongo.
Sasa unajua iko ni home team, so lazima tuishabikie, tuwapee total support ili tuone kama tutabeba hii kitu.
Kesho mashabiki tutatokea, tutakuwa wengi. Pia nimeona wasee wamebuy majezi, hiyo pia ni platform smart ya kupromote pia team.
Aidha, Wakenya wameelezea kuwa na imani na Harambee Stars kufanya vyema kutokana na ahadi ya Rais Ruto kwa timu hiyo endapo watapata ushindi.
For every game you win, yeah, every player here gets a million shillings.
Na tumeona at least gava imeweza kusupport hao vijana au selected wenye waliselectiwa, tunaona ikiwa fiti sana.
Rais Ruto amewaahidi kima cha shilingi milioni 600 endapo watashinda michuano hii, sawa na shilingi milioni 60 wakifika hatua ya robo fainali, milioni 70 watakapotinga nusu fainali na milioni 1 kwa kila mchezaji endapo Harambee Stars itakuwa ikishinda mechi yoyote.
Huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Mike Chelo, TV47.